Currently tu tumekuona huko na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all, nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania. Na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona. It's very easy for me to connect with wasanii wa nchi mbalimbali, lakini tu sijawahi kuweka hivyo wazi. Naweza kukutana na watu na hata nisipige picha wala kupost na vitu vingine. So kukutana naye ama since actually nimeanza kufanya naye kazi ya Belaire, amenipush, honestly speaking. My brand imekuwa zaidi, and for some reason now watu wengi pia wanataka kuwa attached na brand yangu, so for that I'm very grateful.
Kupitia yeye. Tuliona CEO,
Hatujawahi kuongea kitu kingine chochote ambacho kinamhusu mtu mwingine. Yeah, tumeongea tu kuhusu vitu ambavyo tunapaswa sisi ama tunatakiwa sisi kufanya. Yeah, but next time I will make sure I ask him that.
Kuhusu Bongo Flava akazungumza?
Kazungumza kuhusu muziki wangu. He loves my music, he loves how I sound. Yeah.
Okay, Hamisa umesema wewe na Rick Ross ni kama family.
Yeah, ni familia kabisa.
Okay, Rick Ross amezindua kitabu chake, lakini vile vile hivi karibuni ana condom zake, lakini pia ana mgahawa wa kijana wake.
Yeah.
Watu wameanza kuonesha kwamba mshikaji ana pesa nyingi sana. Je, kuna kidogo mmeongelea concern labda kwenye upande wa condoms kuzileta Tanzania vido?
Kuna vitu vingi sana, and apparently his book is out worldwide. Anybody can order it kwa sababu iko nje. Tumeongea pia ujio wa albamu yake inaitwa Rich Than I've Ever Been, Richer Than I've Ever Been, inatoka December 10th. Yeah, vitu vingine I cannot, unajua when you work with a person you cannot expose too much.
Mimi nataka kufahamu what exactly kitu ambacho kimekupeleka Dubai na umemeet up na Rick Ross. Unajua kuna vitu vingi sana watu wana create kwenye vichwa vyao. Wewe ulivyokuwa na Rick Ross, kwa sababu currently tu tumekuona huko na Rick Ross na mna bang na vitu vya namna hiyo, alafu unakuja kutuambia ni kazi kwa sababu ni siku chache tu back in TZ. Tuambie kuna kitu gani kati yako wewe na yeye?
First of all, nimeenda nini? Nimeenda Dubai kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, and pia Rick Ross ana mpango kuja Tanzania na kuinvest. Ana mpango wa kuinvest Tanzania, ana mpango wa kufanya Tanzania iwe second home yake. He speaks very highly of Tanzania. Yani amemtaja mpaka rais wetu Mama Samia. So yani ni mtu ambaye ana good intentions kuja kwenye Tanzania. Na mimi I just happen to be a Tanzanian who works with him. So yeah, na kama kutakuwa kuna kitu chochote cha ziada basi mtaona.
tulifanikiwa kuona unaongea na CEO wa Official Belaire last time, mlifanya exclusive na yeye pia ilikuwa ni nzuri.
Yeah. Yeah.
Ningetamani kufahamu wewe na mkataba wake ni kwa sababu ya uwepo wa Rick Ross ama ilikuwaje?
Hapana, mkataba ulianza kivyake na huku unajua kwa sababu Rick Ross is part of Belaire. You understand? Kwa hiyo inakuwa it's very easy. Yeah, kwa hiyo vitu vipo, yani Belaire and Rick Ross is 5 and 6.
Kuna swali hapa.
Yeah.
Tunataka kufahamu wewe na Rick Ross tulianza kuwaona mna chat na vitu vya namna hiyo, na mwisho wa siku mmekuja kukutana. Kwa watu ambao ni washikaji tu, for the first time mnacheza,
Kiss.
There was no kissing.
anakushika vile. No, kuna video clip ambazo tumeziona design kama
Oh, sasa
You were coming to your lips then
anakukiss, anakwambia "Sing for me baby" na stuff like that. Nimekuona unaimba Essence na vitu vya aina hiyo.
baby is a figure of speech. Baby is a figure of speech.
Sio rahisi kwa kitu.
Kuna lugha pia ya picha inaonyesha, unajua sio mpaka mtu akwambia mimi na huyu ni wapenzi, lakini mnavyoonekana tu machoni vile anakusogezea ulimi.
Mshakuwa watabiri wa hali ya hewa. Yani if there is anything, anakuja Tanzania soon though, so
Hebu tuweke sawa hili.
Hamisa Mobetto,
Anakuja tarehe 4 Desemba.
nitamuuliza in person. I'm not sure about the dates.
Hamisa Mobetto,
Tumeona kwamba wameposti kwenye siku ya bata la da, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja, na wewe ndio umeconnect huo mchongo baada ya kuonekana naye.
I don't know. Aha. Hiyo sasa utauliza waliopost.
Okay, Hamisa, hebu weka wazi.
Hamisa Mobetto, by the way, tungetamani
Uko na
Guys, it's so hard.
kufahamu mahusiano yako for this time.
mahusiano na Rick Ross au hauko na mahusiano na Rick Ross?
Jamani, nasikia joto.
Unaweza kutujibu hilo kidogo?
Tuambie kwanza hili kwa sababu subiri kidogo.
Simple, swali simple. Mahusiano na Rick Ross
Jamani, nimeambia mahusiano yapo ya familia, sisi ni wanafamilia.
Yaani familia ile
ya kimapenzi.
No, can we
kibiashara, kiusu, kimapenzi, kwa sababu mnaonekana
Basi na wewe
go?
pale.
I'm suffocating, guys.
umetulia kidogo.
I'm so
Yeah.
Mbali na hilo, subiri, Hamisa kidogo.
I am suffocating, you guys.
Mbali na hilo la Rick Ross, tunataka tujue Harmonize alipokuja Tanzania kuna kitu alizungumza, akasema kwamba Yeah, tunataka tuwekee ile sawa.
Harmonize tena? Alisema nini?
Akasema kwamba umekuwa ukimtafuta mfanye ngoma, lakini kutokana na mahusiano aliyopo kati ya yeye na baby daddy wako mnashindwa kufanya ngoma.
Gani?
Hili lina ukweli kiasi gani?
Naomba nisimuongelee kuhusu Harmonize.
Lakini mnaongea fresh, sio?
Umesha kumtafuta mfanye ngoma kweli?
Kama kuna kitu chochote alichokisema basi sawa.
Mnaongea muongee?
Hakina ukweli au kina ukweli?
Can I leave?
Namba yake ya simu unayo?
Takutia koni.